Mtazamaji wa S500 TV, tupo na MZARAMO wa Simba na mashabiki wa klabu ya Simba. Bwana MZARAMO, unajua ni mtu wa mpira, amezunguka Tanzania nzima, hakuna uchochoro hajafika kwa ajili ya football. Tupo naye hapa baada ya mchezo wa Young Africans dhidi ya KMC, mchezo ambao ulikuwa mgumu, lakini mwisho wa siku Young Africans ameondoka mambo lele lele, watoto wa mjini wanasema. Au MZARAMO, wewe ulionaje mchezo?
Hapa kwanza tuko mchanganyiko. Unajua tukiwa tunaangalia mpira hamwezi yote mkawa aina moja. Hata tukiwaga kwenye viwanja vyetu tunakuwa watu tofauti tofauti. Hapa yuko na ndugu yangu huyu rafiki yangu wa damu kabisa Mashaka Ramadhani, huyu Ngogwe, lakini yuko na blo ya huyu blo tunamwita ya nani?
Yanga, yani unamaanisha Yanga Ya nani?
Ya mama.
Huyo ndo blo ya nani huyo?
Jina lake ya nani?
Ndo tunamwita ya mama.
Ukisema ya nani? Ya nani?
Ya mama.
Umeona? Na watu wanafurahi tukikaa hapa, kila mtu akipita tu akiita ya nani? Anawahi ya mama. Kwa hiyo tunafurahi. Pamoja hivyo ni familia ya mpira, lakini ndugu zangu hapa, huyu Simba, lakini na huyu ndugu yangu Simba, na hawa Simba. Kwa hiyo huaga tunakutanaga sehemu ya kuangalia mipira. Kama mechi ya Ngogwe leo mie sio yangu, huwezi kunikuta uwanjani, labda ingekuwa ya kimataifa najua anaweza akatogovulwa ndo nakuaga uwanjani, lakini kwa mechi kama hizi tunakutana huku na ndugu zangu tunaangalia burudani.
Mechi za ligi hizi timu kubwa mara nyingi yani kufungwa ni hagalabu.
Mara nyingi aghalabu,
Kubeti ukasema niende uwanjani.
yani unachosema kwamba kwenye mechi ndogo ndogo kufungwa ni aghalabu. Ukikosea yale madhaifu yako ndo yanakukosi kwamba umefungwa. Ndio maana mimi siku zote nasemaga kujisemea MZARAMO, usungu msungile mdodo, mkulu miago usungululiana. Kumchungulia utamchungulia mtoto, mkubwa mwenzako huwezi kumchungulia, akikuona mtapigana. Lakini unaweza kumchungulia mtoto yupo haja akakuona unamchungulia akacheka. Nipe habari mkubwa mwenzako, kakaa haja anajistiri, we umeenda umemchungulia akakuona.
Kesi hiyo.
Hata kama nguvu ana, mnaweza mkauana. Ndo ile unapata usungu msungile mdodo, mkulu miago usungululiana.
Wakubwa wamechunguliana.
Kwa hiyo wakubwa kwa wakubwa mtagombana. Lakini kwa hawa watoto wa unapiga, lakini ukikosea step akikushika sharubu umekwama. Kama huyo alivyoenda kule kwa wale Wanyakyusa kule, walivyomzuia.
Wakamshika sharubu.
Na kule wanakwambia kabisa tulile limbaraga na makatapela. Chakula chao wanakula ndizi na maparachichi.
Maana gani? Maana gani?
Tulile mbaraga na Kinyakyusa iko. Wanakwambia hapa kwetu hapa wakija kuja hapa wanatukuta tumeshiba, tuko vizuri. Tulile limbaraga na makatapela. Si chakula chetu viazi hapa na maparachichi. Kwa hiyo tunatengeneza energy ya kutosha ili mradi kumkabili yule yoyote anayokuja. Kwa hiyo kama unakwenda kichwa kichwa basi unaangukia pua.
Yaani MZARAMO, Yanga kashinda leo, unazunguka mara mara parachichi, mara Kinyakyusa. Yaani unazunguka ndugu yangu.
Kwenye hizi mechi ndogo hii kushinda kawaida.
Leo umepiga mpira mkubwa sana Yanga Afrika.
Si umekuja na mtoto, kwa sababu yule unamuona yuko polini kule anaweza muda wowote akadondoka. Kwa hiyo ina maana kumpiga ni kawaida. Kila mtu ameweka 80% atashinda, 20%. Kwa hiyo ina maana kang'ang'aniwa ng'ang'aniwa, baadaye watoto wamechoka kananiu. Si umeona? Si kama jana sisi ilivyokuwa.
Wanasema ushindi wenu kidogo ulikuwa na makando kando.
Soma kando kando.
Magoli ya offside ya kutosha.
Mtu kazuia anafunga mpira kabla bado umezuia, lakini angalia magoli tuliokosa jana. Tumeona burudani shekhe, haijawahi kutokea jana. Tulichokuwa tunawaambia kwamba wale tulivyowavabisha, hata ndugu yangu leo kasema bwana huyu Musa Bala Conte sisi mmetuvabisha kwenye hii Conte Conte hii, kumbe nyie mlificha kimvuli cha Kante, mkajua hii Conte, wakati tunawaambia walibisha. Kwa hiyo ina maana wakaona, maana yule Alassane Kante jana alivyoingia ule uwanja alikuwa anauweza kufanya mdogo, ule uwanja anautanua. Alivyoingia, anavyoreceive mali, anapokea kutoka chini kule, anavoachia, yeye ndo alikuwa anajua wale mbele kule wacheze vipi. Basi burudani ilikuwa ya kutosha, kila mwana Simba leo kafurahi. Huyu alikuwa ana jezi za ya bluu na nyekundu, lakini akasema MZARAMO, we nakusikiaga unauza jezi.
Mimi nyeupe sina, hebu fanya. Nikaambia nakuuzia nusu bei mdogo wangu. Nikamuuzia nusu bei na kaivaa kabisa.
Hii hapa.
Kasema hala blue na nyekundu anayo.
Nimeona.
Si umeona? Blue na nyekundu anayo. Lakini watu wanajisahau zile jezi za ugenini hawavai.
Jana unapenda.
Si umeona jana wachezaji? Sasa ukiwa nazo zote tatu, ikiwa mechi kama ile ya ugenini unajua leo timu yetu inavaa nyeupe, na wewe piga nyeupe, tunaungana na wale.
Bana, unajisikiaje kwanza Mzaramo kumuona kwenye mtandao na leo umeonana naye pia? Unaonaje amekufanya mpaka umepata jezi kwa bei?
Bwana, kwanza cha kwanza namshukuru Mungu, brother amenisupply sana. Mara nyingi sana tunakutana uwanjani. Hapa tulikuwa tunacheki wote game hapa. Nikamwambia vipi ndugu yangu, akamwambia shwari. Una jezi ngapi? Nikamwambia nina jezi mbili. Na jezi nyekundu na jezi blue, ila nyeupe sina. Akaniambia nitakupa punguzo la bei mdogo wangu ili upige na uendeleze kuendeleza Simba Sport Club. Bwana, Mzaramo hana baya. Kanipa na kama kawaida nimetinga hapa kama kawaida.
Huyu bwana ndo influencer wako, wanasema muhamasishaji wa Simba. Unampa asilimia ngapi kazi anayoifanya?
Bwana, nakwambiaje? Hamna sio mjua Mzaramo Tanzania kote. Bwana, huyu jamaa anatisha hatari. Yaani ukisikia Mzaramo, Mzaramo kweli. Maneno yenyewe tumesikia ya kushiba. Nani anaweza kuongea maneno kama dakika 15 20 yeye anabwabwaja tu, nani wa kumweza?
Mzaramo ana mpinzani.
Yaani kabisa nani atamuweza? Nani atamuweza?
Wanasema wana Godi Yanga, wana mwalimu.
Hamna chochote. Hamna chochote, hamna cha godi Yanga wala godi nani nakwambia. Mzaramo kashindikana, hamna wa kumweza. Kwanza hamna sio mjua Mzaramo. Wewe kaangalie kwanza kwenye akaunti yake ma followers na watu wangapi wanamwangalia.
Wewe Mzaramo
Bwana Mzaramo
Na
kijana bwana amekubali.
lazima mimi na mashabiki wengi sana. Unajua ukikaa wakiwa wanakukubali kama hivi inakuwa raha. Kwa hiyo ina maana mimi nafurahi nikiwaona mashabiki zangu kama hawa, ndio maana nikaambia nakupa nusu bei hii. Kwa nini awe na zile? Unatakiwa mwana Simba kila msimu ukitoka uwe na jezi zote tatu, sio unakuwa na mbili. Kwa hiyo nikimuona yoyote yule ana jezi mbili nyeupe ana, basi nahakikisha kwamba anavaa na nyeupe kwa bei yoyote ile. Umeona? Kwa hiyo ina maana burudani ya Simba wote ni kuwa pamoja, lakini tuhakikishe kwamba tuna support wawekezaji wetu. Umeona? Haswa ukimwangalia huyu Jayrutty kitu alichofanya kaizidishia thamani kubwa kwenye jambo la jezi. Sasa lazima umsapoti. Kwa hiyo kila mwana Simba kila msimu unavyokuja lazima uvae jezi zote tatu.
Sawa sawa. Bwana Mzaramo, unamwona Engineer Hersi Said na kundi ambalo limepangwa Young Africa. Ni kundi gumu wenyewe wanasema. Kundi ambalo wenyewe wanaamini kwamba ndo kundi tishio kwenye klabu bingwa. Unaweza kukubaliana nao kwa asilimia ngapi Young Africa?
Kwanza wao ni waoga. Miaka yote wanavyokuaga hawasemi kwenda kule mbele, wanakuaga wanasema sisi malengo yetu ni hapa, wanapataja pale pafupi, ili ikitokea pale pafupi waseme ndio yalikuwa malengo yetu. Lakini sisi tunasemaga kabisa malengo yetu kule mbele kabisa, sio hapa nyuma. Ina maana sisi utuoni tukilalamika, lile kundi kama lingekuwa kwetu jepesi kabisa na tunaweza tukatoka vinara. Kwa sababu Al Ahly kwetu sio mgeni na kule mbaya ni Al Ahly tu, wale wengine wote ni watu ambayo level yetu sisi wako chini. Sisi tuna level kubwa kuliko wale, lakini tunakuja kule kule tulipo pia sio kubaya. Hata wao wangekuwa kule huenda wale wameogopa ule weupe. Weupe ndo umewatia shaka. Kwa nini? Ndio maana wakadiriki kusema ili kundi wamepanga na Simba, na wale baada ya wale weupe wakamuama kwa Mkapa. Pale ndo unapata kwamba kwa Mkapa sio kwamba hatoki mtu kwa wao. Kwetu sisi kila siku mimi nakwambieni hili neno la kwa Mkapa hatoki mtu sio wao Simba, ndio maana wamekimbia. Wamekimbia. Sisi ndio tunasemaga kwa Mkapa hatoki mtu. Alafu hata Wanyakyusa wanasemaga ile kuno kwa kukaja kuisanimienda kubuja kitali. Sie pale kwa Mkapa ni kwetu, wakija na nguo zao wanaondoka uchi. Na kweli unaonaga watu wanaondoka, tunasema pumzi ya moto, wengine hivi hawaamini macho yao, ni pale kwa Mkapa. Ndio maana fainali yetu watu walipiga debe hao wao Ngogwe. Walipiga debe ikachezwe Zanzibar kwa sababu wanajua kwa Mkapa Simba wanakuwa na nguvu ya aina gani.
Leo huwezi amini, huyu ndugu yangu Ngogwe nikamuuliza kwa nini mmeenda Zanzibar, we utakwenda kuangalia? Akasema kwenda siwezi, pale mmechimbia kondoo. Huyu anasema mmechimbia, ina maana wanapogopa kwa Mkapa wamehamia kule, ina maana imewakimbiza ule hofu na woga, lakini imewakimbiza kwa passion ya mashabiki kujaza ule uwanja hakuna. Wameenda kutafuta mashabiki mapya wapi?
Bwana Mzalamu, umemuona Boyeli striker wa mpira. Unasema ni fundi?
Fundi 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 kati ya goli hizi.
Na Musa Balakonte.
Ah, Balakonte ni fundi, sikatai kama mshabiki wa Yanga.
Unaona
Unamuonaje Boyeli?
anamsubiri mwana
Wanasema ule ni mtaalamu.
mtaalamu ndo na KMC.
Anajua kukaa kwenye space, wachambuzi wanasema.
Si shekhe, ndo na KMC. Kwa hiyo
Kwa Boyeli wewe muamini?
na KMC tutaona mbele huko uone. Wamesema mtaalamu Dube na sasa hivi wanamkana. Kwa hiyo ina maana tunapokwenda huko kwingine, hiyo sio ile mipira ya kukudondokea. Tafuta mpira safi, weka nyavuni, heshima iwepo. Kwa hiyo ina maana mengi yatakuja.
Yatakuja.
Mengi tutayaona mengi kwa kuwa tunaendelea na ligi, tutaona mengi. Tukiachana na hizi, kuna mechi zinakwenda huko kwenye viwanja vya mikoani huko. Sasa kule Boyeli tutamuona, sio hapa kwenye kapeti KMC watu wanateleza tu kama wako kwenye tiles. Utakwenda huko viwanja vya huko, alafu utamuona huyo Boyeli kweli, kila akigusa watu wamechukua, kila akigusa watu, alafu hii mwanzo mwanzo ukienda ile mwisho mwisho kila mtu anataka malengo, balaa utaiona huyo Boyeli utamkataa huko.
Hifadhi maneno yako,
Bwana Mzalamu, shukrani sana.
Umeona?
hifadhi maneno yako.
Tonana,
Sisi sasa hivi tupo kwanza tunaenda mapumziko kwa ajili ya
No break.
lakini tukitoka pale sasa tunarudi na kimataifa ambayo timu yetu sisi wana Simba nadhani tarehe 23 tunamkaribisha Petro de Luanda.
Kabisa.
Hiyo itakuwa balaa hiyo. Ndugu yangu utakosa hiyo?
Mapema tu, yani tiketi mapema tu. Mimi naendaga uwanjani na ndio maana nakwambia mimi mtu wa support sana kwako, mapema sana.
Umewaona we? Tunaenda kuijaza ile kwa Mkapa na
Sisi sio waoga bwana.
Ila mimi nitakuwa Mwangola.
tutaonyesha ukubwa wetu. Tutaonyesha ukubwa wetu. Mlikuwa sana nyie. Hivyo na baadaye mnabadilika.
Si watu wa
Tutaonyesha ukubwa wetu. Yani siku hiyo baada ya watu siku nyingi, unajua ile mechi tuliocheza ya kimataifa tulikuwa watu wanajua tusha qualify. Baadhi ya watu mikoani hawakuja, lakini wengi wameenda wameangalia kwenye TV. Lakini tunaanza makundi, tutawaonyesha umma, tutaionyesha Tanzania kwamba Simba ina mashabiki wengi. Tutaenda kuijaza Lupaso mapema. Ile mambo ya mtu tiketi haipatikani, tiketi ya 10,000 kwenda kuinunua 50,000, kama utachelewa ndo itakuwa hiyo.
Bwana Mzalamu, shukrani sana bwana.
Tuko pamoja bwana, karibu sana.
Nashukuru bwana. Pamoja kaka.
Usiku saa 1 itakuwa iko hewani.
Haina shida.
Kwa hiyo utangazi, umeiona S500 TV YouTube.
Utaiona.
Unaenda una subscribe pale, zote ikija unaipata.
Haina shida.